Habari, mambo vipi mtazamaji wa NLFA Media, natumaini hujambo, mimi pia si jambo. Na ninakukaribisha leo siku nzuri kabisa ambayo imekuwa ikisubiriwa na watu wengi sana, na ni siku ambayo tunakwenda kuzungumzia mpira, na si tu mpira bali ni mpira wenye historia, mpira wenye mvuto, na ni mpira ambao watu wengi wanatamani kusikia, wanatamani kuona, na ni mpira ambao watu wengi wamekuwa wakiusubiria ni kama miezi 6 sasa, na watu walikuwa wakihesabu zimebaki siku ngapi. Hatimaye zile siku walizokuwa wakizihesabu zimekwisha na yamebaki tu masaa kuelekea katika mchezo huu. Na mchezo huu si mchezo mwingine bali ni mchezo wa kombe la dunia ambao utafanyika katika nchi tatu wenyeji, ambao itakuwa ni Mexico, Canada pamoja na Marekani. Na siku ya leo ndio mechi zinaenda kuanza rasmi, na mechi ya ufunguzi itakwenda kufanyika pale ambapo itawakutanisha Mexico ambao watakuwa ni wenyeji pamoja na Bafana Bafana. Hawa ni maasimu kabisa na wachezaji mpira wazuri kabisa ambao wanaenda kuliwakilisha taifa letu la Afrika, I mean bara letu la Afrika, na tunawafahamu wana historia nzuri, ni wachezaji wazuri na ni watu ambao wameibeba bendera ya Afrika, ukiachana na kwamba wameipeperusha bendera ya South Africa. Kwa hiyo siku ya leo tutakwenda kuyazungumzia mengi sana na utapata uchambuzi mzuri sana kutoka kwa mchambuzi ambaye nitakuwa naye hapa studio. Na ninayekuletea taarifa hizi na uchambuzi huu ni mimi Sport Lady wako Grace Mushi, na pembeni yangu nipo na mchambuzi. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Andrew Liheta maarufu kama Chief. Tupo hapa leo kwa ajili ya kuangalia mustakabali mzima wa kombe la dunia ambalo tulikuwa tukilisubiri kwa hamu na bashasha kubwa. Kwa hiyo tumefurahi siku hii tulikuwa tukiisubiri kwa hamu sana, ambapo miaka hiyo ya nyuma tulikuwa unaaga nyumbani unaenda kuangalia kombe la dunia, mechi zilikuwa TV zinawekwa kwenye tower, watu walikuwa wanaenda wanaangalia miaka hiyo, lakini sasa this time around dunia imeendelea, kila mtu ana TV yake, kuna visimbuzi, kuna mitandao ya kijamii na kuna media mbalimbali zimeturahisishia, zinaonyesha. Hivyo tunawakaribisha watu wote. Leo ni Afrika Kusini watatufungulia dhidi ya Mexico. Ufunguzi huu unatukumbusha ule ufunguzi wa 2010 wa kombe la dunia ulifanyika pale Afrika ya Kusini, ambapo walikutana tena Mexico na Afrika ya Kusini. Hivi hivi walipokutana, mechi ile iliisha sare ya kufungana bao 1-1 pale Afrika Kusini, ambapo 2010 kitu kama hicho, nakumbuka bingwa alikuwa ni Spain.
Yeah.
Yeah. Sasa leo historia inaenda kujirudia, ambapo mechi hii tena itaenda kuwa kama ni mechi ya kisasi. Kwa nini nasema ni mechi ya kisasi? Kwa sababu Afrika ya Kusini katika head to head ya hawa Afrika Kusini na Mexico wamekutana mara nne.
Na Mexico, yeah.
Katika mara nne Mexico kashinda mara mbili, Afrika Kusini kashinda mara moja, sare moja.
Moja.
Kwa hiyo Afrika Kusini kama atapata matokeo leo, anataka kutie ile head to head iweze kuwa waweze kulevel head to head. Na ikumbukwe kwenye historia timu ambayo inayotoka Amerika Kusini ambayo ndio hiyo Mexico ina mashabiki soka, machizi soka.
Machizi soka yenyewe.
Ina machizi soka, ndio historia iwapo hivyo, na wale ndio walikuwa mashabiki walioanzilishaga toka miaka ya 90, 94 nakumbuka pia walishiriki World Cup alikadhalika na 98. Mashabiki wao huwa hawakai jukwaani, huwa wanarusha maji, wanarusha chupa za maji. This time around FIFA wametoa masharti pia, hawataki chupa za maji uwanjani kwa mashabiki, sababu mashabiki kwa mfano kama wale Mexico ni wanafujo sana.
Sana, yeah.
Sasa sisi Afrika tukaja kuadapti, ambapo ilikuwa ni huu utamaduni wa kuleta Afrika Magharibi, hatimaye sasa hivi wamekuja tena na Afrika Kusini, na wao pia wana mashabiki
Yeah. Wengi sana.
wengi na machizi soka wapo, na wao ndio waanzilishi wa mavuvuzela.
Machizi soka pia, yeah. Yeah, kipindi hicho 2010, yeah.
Yeah, ni waanzilishi wa mavuvuzela Afrika Kusini. Kwa hiyo sasa leo hii mechi itakuwa ina vitu vingi sana, itakuwa ina nje ya uwanja kwa mashabiki na ndani ya uwanja na mbinu za makocha wote.
Nyingi za makocha, yeah.
Kwa hiyo natumai itakuwa ni mechi nzuri, tunaisubiri sana kwa hamu sisi kama Waafrika na sisi kama Afrika ya Kusini. Na Afrika ya Kusini huwa wanapataga sana morali alipokuwepo muasisi wa taifa la Afrika Kusini Mzee Nelson Mandela.
Nelson Mandela, yeah.
Huwa ni mwanamichezo, anapenda kuhudhuria Kwenye mechi zote za ufunguzi wa michuano. Inanikumbusha AFCON ilifanyika mwaka 96 pale Afrika Kusini. Nelson Mandela alishiriki mechi zote mpaka Afrika Kusini wakabeba kombe.
Yeah. Okay, tuizungumzie opening game itakutanisha Mexico pamoja na South Africa. Hawa waswandani watu wanaitwa Bafana Bafana. Unamuona nani akiibuka na ushindi ama unamuona nani atakayeleta mpira wa tofauti katika mechi hii ambayo itakwenda kuchezwa siku ya leo saa 4 usiku?
Mexico wanaingia uwanjani kwanza wakiwa na kumbukumbu nzuri kabla ya kwenda kwenye kombe la dunia. Walicheza mechi moja ya kirafiki wakashinda mabao 5 dhidi ya Serbia.
Kirafiki.
Kwa hiyo wataingia wakiwa wa moto, bado wana ile morali, wana ile hari. Na Afrika Kusini wao hawataingia kwa kufuata historia, kwa sababu tayari wao toka 2010 wana miaka 16 hawajashiriki michuano ya kombe la dunia.
Ndio.
Wao huwa hawana mwendelezo, huwa wanaingia toka. Kwa hiyo toka waliingia 2010 na 2010 kilichofanya waingie kwa sababu walikuwa na tiketi ya kuandaa, walikuwa wenyeji.
Yeah, walikuwa wenyeji, nchi wenyeji. Yeah.
Kwa hiyo wakawa wameingia. This time around wameingia kwa uwezo wao kwa kuvuja damu kwenye mchujo kule.
Damu ya.
Kwa hiyo wanachokitaka wao Afrika Kusini ambao maarufu kama Bafana Bafana, wanataka kwenda kutoka pale walichokifanya cha 2010 kile pale kwenye ile hatua walioishia.
Bafana Bafana.
2010 walicheza vizuri. Walicheza vizuri na waliwakilisha vizuri. Isipokuwa wanasema jitihada haizidi uwezo.
Yeah.
Yeah, uwezo wao ukawa umeishia pale wakatoka. Na kwa kipindi hichi wamejipanga Afrika Kusini.
Okay.
Wamejipanga sana, wako vizuri kwa sababu hata kocha wao huyu Hugo alivyochagua hichi kikosi cha Afrika Kusini.
Yeah, penda uelezee hapo kwenye kikosi, uelezee wachezaji wao kwa sababu pia tunawafahamu South Africa, I mean South Africa ukiangalia pia ni nchi ambayo wachezaji wake wengi si wachezaji waliotoka katika ligi za nje, nikimaanisha kwamba wanashiriki EPL, La Liga, Serie A au ligi za mataifa mengine ya Ulaya.
Ndio.
Ila asilimia kubwa wachezaji wao wengi wanatoka kwenye nchi yao ile ile ya South Africa, ambao asilimia kubwa wanatoka Mamelodi Sundowns na wengine wanatoka kwenye timu ambazo ni za nje lakini ni hapa hapa Afrika. Kwa hiyo ni tofauti na timu nyingine kwa sababu timu nyingine nyingi zina wachezaji ambao wanashiriki EPL wanatoka kwenye timu kubwa kina Manchester United, Liverpool, Arsenal. Kwa hiyo unaona South Africa wakileta ile changamoto kwa sababu asilimia kubwa yao mchezo wanaocheza hapa Afrika au namna ya uchezaji unaochezwa hapo South Africa ni tofauti na unapochezwa nje. Na ukilinganisha kwamba nakutana na watu kutoka Mexico ambao Mexico pia na wenyewe mpira wao ni wa tofauti na South Africa au Afrika kwa ujumla. Ukikiangalia kikosi, ukiangalia nature ya wachezaji, ukiangalia na nature ya kocha, unawaona South Africa wakijaji, unaona je wataweza kukabiliana na namna ya uchezaji wa Mexico ama utaona wakipata changamoto licha ya kwamba pia wameshacheza friendly match na wamekaa kule kwa muda kidogo.
Kwanza uliposema kwenye kikosi cha Afrika Kusini kwamba wanatumia sana wachezaji wa ndani kuliko wa nje. Afrika Kusini wanaamini katika kukuza vipaji.
Yeah.
Yaani wanaamini katika kukuza vipaji, na katika kukuza vipaji ndio kunakowapeleka wao kwenye nchi ya ahadi. Ndio maana unaona wao hata zamani, kwa mfano hawa Ajax Amsterdam walijenga kituo pale Afrika Kusini kinaitwa Ajax Cape Town cha kuwakuzia wao vipaji, ambapo kama unakumbuka kuna mchezaji mmoja anaitwa Steve Pienaar.
Yeah.
Alitengenezewa pale pale kwenye Ajax Cape Town akapelekwa kwenye Ajax Amsterdam, ndo akaenda Uingereza kucheza pale Everton. Macho ya Waafrika wengi kwa sasa hivi yapo pale Afrika ya Kusini, kwa sababu kikosi chote cha timu ya kikubwa, asilimia kubwa kikosi cha timu ya taifa ya Afrika Kusini wanatoka Mamelodi, wengine wanatoka Kaizer Chiefs, umeona, na Orlando Pirates pale wako kama wawili, umeona.
Mamelodi Sundowns. Kaizer Chiefs. Yeah.
Kwa hiyo ukija kama pale kwa golikipa yule Ronwen Williams, yeye pale ndo golikipa namba 1, alionekana anafanya vizuri kwenye kikosi
Ronwen Williams, yeah. Yeah. Mamelodi.
cha Mamelodi, ameperform vizuri na hata amewakilisha timu mpaka akapelekea amebeba taji kubwa barani Afrika kwa sasa hivi.
Taja. Yeah, no.
Kwa Kwa hiyo kocha kama yule Hugo Broos hawezi kumwacha, na ndio amemuita yeye, ndo anafikiri atakuwa tegemeo la Waafrika Kusini kuwa pale.
Mhm. Yeah. Mhm.
Alafu ukija hapa kwenye namba 2 kutakuwa na yule yule anayecheza shavu la kulia kwenye timu ya taifa kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns.
Mamelodi Sundowns, yeah.
Huyu Khuliso Mudau.
Yeah, Khuliso Mudau.
Khuliso Mudau yeye atasema anazunguka anacheza pale pale namba 2 kama kawaida.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukiangalia pia pale pale ukija kwenye namba 4 kocha amemweka huyu nani Bradley Cross wa Kaizer Chiefs.
Mhm. Yeah.
Huyu amemweka pale kule anacheza kama beki wa kati. Alafu bado tena 5 kuna Thabiso Monyane wa Kaizer Chiefs mwenyewe.
Mhm.
Yuko pale pale. Alafu kuna Thabise Matuludi. Huyu hapa ni Polokwane City.
Mhm.
Na yeye pia amemuita, ila anaweza akapokezana na Monyane.
Hapo hapo nyumbani, yeah. Yeah, okay.
Umeona?
Mhm.
Kwenye namba 3 pale ndio kamleta sasa Sibisi wa Orlando Pirates.
Pirates, okay.
Pale amemweka.
Mhm.
Alafu ukija kwenye dimba la kati kwenye viungo.
Mhm. Mhm.
Viungo pale bado kuna Ndame wa Mamelodi Sundowns kamweka pale.
Mhm. Mhm.
Kuna Imekon wa Hannover 96 hiyo ya hapa Ujerumani.
Mhm.
Anacheza ligi ya Bundesliga huyu.
Okay.
Hajamwacha naye kamuita pale. Nafikiri sasa yule kidogo anaweza kawa na competition na huyu Ndamane.
Mhm.
Watagombania namba pale. Haya, ukija kwenye namba 6 huyu Mvunja Kuni pale.
Mhm.
Kuna Kabini yuko pale. Alafu kuna huyu mchezaji anacheza Chicago Fire anaitwa Mbokazi.
Mhm.
Huyu atokei pale Afrika Kusini.
Natokea Afrika Kusini, yeah.
Kuna Mbokazi. Alafu kuna mchezaji mwingine ambao wengi tunamfahamu, hamna mtu ambaye hamjui, hata kwenye michuano ya ligi ya mabingwa naye pia alikuwepo.
Mhm.
Teboho Mokoena naye anatoka Mamelodi Sundowns.
Mm. Mhm.
Umeona? Kuna Jayden Adams wa Mamelodi Sundowns naye yuko kikosini, kocha amemwamini, ataiwakilisha tena taifa kama kawaida.
Mhm.
Alafu kuna Maboe wa Kaizer Chiefs.
Mhm.
Maboe naye atakuwepo pale. Alafu kuna Thalente Mbatha wa Orlando Pirates.
Pirates, okay.
Naye ni winga mzuri.
Mhm.
Yuko pale, yule anatumia miguu yote.
Okay. Mhm.
Bado pale mbele kuna Themba Zwane wa Mamelodi Sundowns.
Mamelodi. Mm.
Wote tunamfahamu.
Yeah, Themba.
Maswanganyi wa Orlando Pirates.
Orlando Pirates, uh-huh.
Alafu bado kuna Sebelele wa Orlando Pirates.
Mhm.
Alafu kuna Thapelo Morena wa Mamelodi Sundowns.
Mhm.
Kuna Maseko naye anatoka Lemaso. Hao ndo wachezaji wa kikosi cha Hugo Broos wa Afrika Kusini.
Okay. Okay. Afrika Kusini.
Ila sasa kwenye leo yeye mwenyewe itategemea na approach ya mchezo, itategemea ataanza na wachezaji wa aina gani, ila wachezaji walioshamiri asilimia kubwa kwenye hichi kikosi cha mwalimu ni wachezaji wa Mamelodi Sundowns, yeah, na Kaizer Chiefs, yeah.
Mhm. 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 Mamelodi Sundowns. Yeah, na Kaizer Chiefs. Mm.
Orlando Pirates wako kama wawili.
Orlando Pirates, yeah. Kwa hiyo huna mashaka na wachezaji kwa sababu ya uwezo wao binafsi ukiachana kwenye mashirika, yani I mean kwenye michuano ambayo wamekuwa wakishiriki ya ndani pamoja na nje.
Yeah, sina wasiwasi kwa sababu kama kocha, kama wachezaji watafata maelekezo ya mwalimu kama jinsi alivyokuwa, sababu huyu mwalimu Hugo Broos ni mwalimu mzuri, kwa sababu Afrika Kusini hawajapewa zawadi kuqualify, walivuja jasho kuqualify.
Mm. Okay. Mhm.
Kwa hiyo ina maana mwalimu inaonekana mbinu zake na hao wachezaji walikuwa wanamsikiliza mwalimu na wanafuata mwalimu anavyotaka. Na endapo leo approach, inategemea na approach yake, ataingia na approach ya aina gani, wachezaji wakamsikiliza.
Mhm.
Sisi kama Afrika tutategemea kupata matokeo mazuri kutoka kwenye kikosi cha Bafana Bafana kwa sababu tupo nyuma yao na tupo nyuma ya mwalimu.
Mhm.
Hatuwezi kumpangia sana, lakini kwa mimi nilichokuwa ninaona leo kwa hao wachezaji wa Mamelodi Sundowns au walio waongeza kuwa na idadi kubwa kwenye hii timu ya taifa ya Afrika Kusini, nafikiri kwa sisi ya Afrika inaweza ikatutoa kimasomaso.
Mm. Okay. Tuende kwa upande wa Mexico. Na Mexico na yenyewe unaionaje? Unaonaje tactics zao, mbinu watakazokuja nazo pamoja na kikosi chao pia kwa ujumla?
Mexico kwanza, hawa wanatoka Amerika ya Kusini.
Yeah.
Mexico hakuna asiyetambua unani wao.
Mhm.
Na Mexico michuano ya Afrika ya kombe la dunia Wana mwendelezo mzuri, ina maana ni wazoefu.
Mm. Yeah, ni uzoefu ya.
Yani ni wazoefu. Haitakuwa story sana, haitakuwa story kubwa sana Mexico akimfunga Afrika Kusini. Ila Afrika Kusini akimfunga Mexico itakuwa ni story, na sisi kama Afrika tutafurahi kwa sababu ya ukubwa wa Mexico na jina la Mexico kwenye michuano mikubwa ya kombe la dunia.
Bonge moja la story. Yeah.
Yani sisi tukipata matokeo kwa Mexico tutakuwa ni na nini nzuri. Ila kwa na mwalimu wao pia sio mbaya. Mwalimu wa Mexico huyu Javier Aguirre ni mwalimu mzuri, na hata ukiangalia na wachezaji wake wote, wachezaji wa Mexico wanacheza vilabu vikubwa barani Ulaya.
Vikubwa vikubwa ya na PSG.
Sababu ukija kama kwa huyu golikipa Padilla, yeye anacheza Atletico Club.
Okay.
Alafu kuna Antonio Rodriguez, yeye anacheza Tijuana. Carlos Alvarado, yeye anacheza Santos Laguna pia. Carlos Moreno, yeye anacheza Pachuca. Bado kuna Guerrero Ochoa, yeye anacheza El Masol. Na Raul Kachi, yeye anacheza Raul Rangel, yeye anacheza Chivas. Hii iko Amerika ya Kusini. Haya, kuna Gonzalez naye yuko Chivas. Alafu kuna Montes, yeye anacheza Lokomotiv Moscow ya Urusi hiyo. Alafu kuna Edson Alves, yeye anacheza Fenerbahce ya Uturuki.
Yeah. Uturuki, yeah.
Haya, bado kuna Edward naye anacheza Atletico Club pamoja na golikipa wake. Yaani kamchukua golikipa na huyu winga, wote wanatoka hiyo, wanacheza klabu moja.
Okay.
Kuna John Vasuk, yeye anacheza Genda. Kuna Jorge Sanchez, yeye anacheza PAOK. Kuna Julian Araujo, yeye anacheza Celtic hapo Celtic.
Celtic. Ujerumani.
Haya, kuna Luis Rey, yeye anacheza Puebla, huyu anacheza klabu moja ndogo tu ya kawaida hii. Kuna Alex Domingos, yeye anacheza Pachuca. Umeona? Kocha akajitahidi kuwaita hawa wote. Alex Gutierrez, yeye anacheza America. Alvaro Fidalgo, yeye anacheza Real Betis ipo Hispania.
Yeah, Real Betis.
Kuna Brian Gutierrez, yeye anacheza Chivas. Alafu kuna Rila, yeye anacheza Cruz Azul. Gilberto Mora anacheza Tijuana. Isiasi Violente anacheza America. Jeremy Marquez yeye anacheza Cruz Azul na Obedi Vegas anacheza Atletico Madrid. Kwa wanaobeti na wanaofuatilia mpira, ukiangalia hata huyu Obedi Vegas huyu Atletico Madrid, wengi wanamjua. Ni machachari.
Wana
Kwa hiyo kwa pale Afrika Kusini Hugo Broos anatakiwa muangalie sana, au Peter Mudau, maana ndio anacheza upande ule ule wa Peter Mudau.
Napita muda.
Kwa hiyo atakuwa atampa wakati mgumu sana na maswali magumu sana leo. Kwa hiyo tu ni kocha ajitahidi kuzichanga karata zake vizuri katika zile dakika 15 za mwanzo, asiwaruhusu. Yani anatakiwa wale mnajua huwa wana mipango ya kumaliza, ya kutafuta matokeo dakika 15 za awali.
Dakika 15, yeah.
Kwa hiyo kocha Hugo Broos naye ajaribu kuangalia anawadhibiti vipi, japo aingie kwa kuwaheshimu, lakini usimuogope, umheshimu. Na katika kumheshimu usimheshimu sana. Na ujitahidi kuwauliza maswali magumu, maana unaweza kuwaheshimu ukawarahisishia maswali katika majibu yako.
Yeah. Kwa sababu zile dakika 15 ambazo wanatamani kupata ushindi ndo dakika 15, yeah, ndo dakika 15 ambazo South Africa pia na wenyewe wanatakiwa kuzitumia kuwasoma.
Watakufanyia surprise. Wana kuzitumia kuwasoma.
Sasa unaweza kuta ule muda wanaowasoma.
Usimrahisishie mpinzani wako mbinu.
Okay. Kwa hiyo wewe karata yako hapa unaitupa wapi moja kwa moja kati ya South Africa au Mexico wenyeji kabisa? Hivi kule na wenyewe wana mambo kama yale, kuna mambo kama mambo ya marefari na vitu kama hivyo. Pia kwa sababu unajua Mexico pia ni mwenyeji. Vipi kama na yeye licha ya kwamba lazima atacheza mpira mzuri na anaweza akawapa changamoto kubwa Mamelodi, I mean South Africa. Unawaona Mexico wakishinda hii mechi ama unaona South Africa?
Nimesema pale awali kwamba Afrika Kusini wanataka kutai head to head. Maana wamekutana mara 4, Afrika Kusini kashinda mara moja na alishinda kwenye michuano ya CONCACAF 2-1.
Unaona?
Mexico alimpiga Afrika Kusini mara mbili, sare moja ambayo ya 2010 ya World Cup ile ya 1-1.
Moja.
Kwa hiyo Afrika Kusini anataka apate matokeo ili waweze kutai pale, akawa kwamba mimi katika head to head nimekupiga mara mbili na wewe umenipiga mara mbili, sare moja.
Tumedraw moja, okay.
Kwa hiyo hii mechi Sio kinyonge. Afrika Kusini hataingia kinyonge kwa sababu na wala hataingia kama underdog, ila ataingia kama timu ya pili.
Underdog.
Ataingia kama timu ya pili, na hawa Mexico wao wataingia kwa kujiamini kwa sababu wanajua uwezo wao kwenye hii michuano na uzoefu wao na wenyeji pia vile vile.
Na uwenyeji pia.
Kwa hiyo mara nyingi sasa kwenye wenyeji, tukija sasa kwenye swala la wenyeji, ingelikuwa wanacheza nyumbani na ugenini, wenyeji ungembeba Mexico.
Yeah. Karata yako unaitupa kwa nani?
Kwenye makaratasi ni Mexico.
Nampa Mexico.
Kwenye makaratasi.
Ah, uzalendo wako uko wapi?
Kiuzalendo sasa, tukija sasa kiuzalendo kwamba unajua mpira, kwenye mpira wanakuambia anything can happen.
Na ndo shida ya mpira hiyo.
Mpira una matokeo ya kikatili sana.
Yeah, kweli kabisa.
Unaweza ukaingia na uwezo wako ukawa na kila kitu. Na ninaweza hata nikakukumbusha kitu kimoja.
Okay.
Afrika kuna World Cup ilichezwa nafikiri 2002. Ufaransa bingwa mtetezi na Senegali. Dunia nzima na watu wote waliamini Senegal na kile kikosi Afrika Kusini, Ufaransa na kile kikosi chake alichokuwa nacho yeye chini ya kocha Roger Lemerre. Ilikuwa na wachezaji yuko pale golikipa huyo wanaye Barthez, Lilian Thuram, Christian Karembeu, sawa bana. Yamekaa pale Youri Djorkaeff, yuko pale Claude Makelele, Patrick Vieira, Thierry Henry, sawa, Roberto Pires upo hapo. Florent Malouda, Claude Makelele, Zinedine Zidane kapteni, Trezeguet, wakaingia chini ya kikosi cha Senegal.
Yeah, Captain Trezeguet.
Yani cha moto kabisa. Lakini wakakutana na surprise package kutoka kwa Senegal.
Yeah.
Wakafungwa 1-0.
Hawakuamini macho yao.
Na marehemu Papa Bouba Diop chini ya kocha marehemu Bruno Metsu.
Okay.
Senegal, Ufaransa alikalishwa akapigwa 1-0. Kwa hiyo na huyu Ufaransa nani Mexico kwenye mchezo wa leo asitegemee mteremko kwa Afrika ya Kusini.
Kubafana bafana.
Asitegemee. Kwa sababu nikiachukulia hao wachezaji niliokutajia hawa wa Mamelodi Sundowns ambao wako kwenye kikosi cha timu ya taifa, upate muunganiko wa hao wachezaji wa Orlando Pirates na wa Kaizer Chiefs. Mimi kuna kitu nakiona, naona kama mwenyeji leo ndo anaenda kufanyiwa surprise.
Okay.
Kimchezo atafungwa.
Okay, sawa sawa. Okay, tukizungumzia South Africa, tuzungumzie mataifa ya Afrika ambayo tunafahamu tumewakilishwa Afrika na mataifa 10. Okay, ambayo ni Tunisia, South Africa, Cape Verde, Algeria, Morocco, Senegal, Cote d'Ivoire, Ivory Coast, DRC Congo pamoja na Ghana. Kwenye haya mataifa unamuona nani akifika kwenye hatua kubwa sana? Kwa sababu tuna kwenye lililopita tunakumbuka Morocco alifika kwenye hatua za mbele. Kwa ukiangalia hapa Morocco, Senegal, Cote d'Ivoire, DRC, Ghana, Tunisia, South Africa, Cape Verde pamoja na Algeria, unaona ni mataifa yapi ama ni taifa lipi linaweza likafika katika hatua kuanzia ya robo fainali pamoja na nusu fainali, ikipendeza kabisa hata fainali, kwa sababu uwezo wanao pia?
Ambao wataweza kufika robo finali.
Ya kuanzia robo fainali, kwa sababu tukiachana na hatua ya makundi ambao hatua ya mtoano tuseme kuanzia 32, 16 bora then na kuendelea.
Ghana simuoni.
Okay.
Ghana simuoni hatua hiyo kwa sasa hivi. Kwa sababu nikiangalia kwa uwezo wa kile kikosi cha Ghana na wachezaji wake mmoja mmoja kwenye current perform, Ghana kwa sasa hivi naona kama ni tofauti. Labda naweza nikaiongelea Senegal, Algeria na Morocco. Kidogo naweza nikamuongelea na huyu
Cote d'Ivoire ama Tunisia au South Africa.
Republic Democracy of Congo.
Okay.
Jamhuri ya Congo. Na waona robo finali.
Jamhuri ya Congo.
Sababu kwenye current perform naongelea kwa timu ya taifa ya Congo.
Okay.
Kuanzia Walivyofuzu kwenye hizi hatua mpaka walipofika, toka wanatafuta nafasi mpaka walipofika, na wana shauku sana na hii michuano.
Mhm. Walipofika hapo. Mhm. Mhm. Yeah.
Ni muda mrefu sana hawajacheza hii michuano.
Mhm.
Kwa hiyo mi nawaona Ghana nani Congo nawaona robo fainali.
Mhm. Congo. Okay. Mhm.
Ila Algeria
Mhm.
kama Algeria hata wao nawaona robo, na Morocco kama wataweza kurudia kile walichokifanya kwenye michuano iliyofika ambao wakaweka rekodi ya kufika nusu fainali.
Yeah, nusu fainali ya.
Na kama watakuwa kweli na shauku waweze kutoka kwenye nusu waende pale mbele nao pia, ila nilikuwa na hamu sana kuona timu zetu za Afrika, toa Afrika Magharibi ambao hawa wenzetu Waarabu.
Mhm. Mhm. Okay.
Nilikuwa nataka Waafrika ambao sisi ili tuweze kwenda kule, maana timu ya kwanza kuweka rekodi kufika michuano ya kufika hatua ya mbali ya michuano ya kombe la dunia ilikuwa ni Kameruni, ilifika mwaka 1990.
Mhm. Mhm.
Kameruni aliweka hiyo rekodi. Kipindi hiyo walikuwa na yule kina Thomas Mkono, kina Roger Milla, walifika, walimfunga bingwa mtetezi chini ya kapteni.
Okay.
Bingwa mtetezi alikuwa ni Argentina.
Okay.
Wakacheza mchuano robo, wakakutana na Mwingereza.
Mhm.
Sasa unajua tena ni figisu, lakini sasa ndio ni mpira.
Mhm.
Sisi tunasema ni mpira sababu imeshawekwa vile, lakini kwa tulioona ile haikuwa halali, ndio tukatolewa robo kishingo upande.
Mhm. Kishingo upande. Okay.
Huyo ndio aliweka historia. Wa pili akaja kujibu ni Senegal 2002, naye akafika robo.
Mhm. Senegal. Mhm. Ukimzungumzia Senegal, huu unampa nafasi gani ya kufika hatua gani? Na ni kwa namna ukimwona, ukiangalia kwamba yeye ndo alochukua na I mean alochukua AFCON, ukiangalia pia nature ya wachezaji alionao kina Sadio Mane, ana watu kama ana goalkeeper wazuri, ana wachezaji wa kutosha ambao wanacheza ligi ya ndani pamoja na ligi ya nje.
AFCON.
Unamuona Senegal akifika hatua gani?
Senegal namuona robo finali.
Robo finali. Okay. Haya, Cape Verde,
Cape Verde labda iwe tu matokeo ya kikatili ya kimpira, lakini Cape Verde atacheza vizuri, ila simuoni akitoboa robo finali.
Ivory Coast, Cote d'Ivoire.
Cote d'Ivoire kama itakuwa ina 16 namuona 16 bora
Mhm. Okay, kwa mwenye chance kubwa sana ni Senegal pamoja na Morocco na DRC na Algeria.
na Algeria. Nawaona yani hao kwa mimi kwa ndio wanaweza katuwakilisha vizuri.
Wana kitu, watafika mbali, wakatuwakilisha vizuri.
Nawaombea sana sana.
Mhm. Okay, wanasema kwenye mpira kuna namna unaweza kuna namna ile tunatafsiri pia, ukiachana na kwamba ukiangalia kikosi unaweza ukaona kabisa hichi kikosi hakiwezi kukupa matokeo unayoyataka. Je, Ghana na wenyewe ni kwamba nature ya kikosi chao ama unawaona pia sio wapinzani wazuri kuelekea kwenye haya mashindano?
Ukija hata kwenye current perform, namna ya wao walivyo qualify mpaka wamefika hapo, ukiwaangalia si nani si, kwa mimi lakini make ni mtazamo wangu, siwaoni Ghana kama watatuwakilisha kutoboa robo finali, ila natamani niwaone wanaenda mbali zaidi hapo, kwa sababu pia umeniuliza swali zuri sana.
Yeah. Mhm. Yeah.
Hilo swali la kuniambia kwamba nikiangalia namna ya wao walivyo qualify inanikumbusha timu iliyokuwa dhaifu 2002 kwenye michuano ya kombe la dunia.
Mhm. Mm. Mm.
Kuanzia nafasi yao ya kushiriki ilikuwa ni Brazil.
Mm. Mhm.
Maana Amerika ya Kusini wana utaratibu zina qualify timu tano.
Tano yo.
Katika timu tano, timu nne zinaenda free, timu ya tano inaenda mchujo kucheza na Amerika ya Kati.
Mhm. Mhm.
Brazil haikufanikiwa kushika namba 4, ikashika namba 5, ikaenda kucheza mchujo tena mwingine na Amerika ya Kati.
Mhm. Mhm.
Romario akaivusha, kocha akiwa ni Scolari.
Mhm.
Wakati anakuja kutaja sasa squad ya watakaocheza kombe la dunia akamkata Romario.
Mhm.
Walileta rapsha sana vile. Marehemu Pele kwenye utabiri wake wa kubashiri, alipobashiri timu za kushinda na zitakazofanya vizuri, akataja mfungaji bora, akumtaja Ronaldo, akataja timu itakayobeba kombe la dunia, akuitaja Brazil timu yake. Akasema aliangalia kutokana na ilivyo qualify.
Nature yake kwa namna ilivyokuwa kwa kipindi hicho.
Lakini huwezi amini Brazili ndo alikuwa bingwa wa kombe la dunia, japo alikuwa mdhaifu kwa sababu ukiangalia hata pale kwenye kundi lake alikuwa kapangwa, alikuwa Brazili, alikuwa China, alikuwa Costa Rica, alikuwa na Uturuki kwenye kundi moja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akaja Costa Rica akala tano, kaja China akala tano, kaja Uturuki kala 1-0.
Mhm. Yeah. Maanake hapo mpinzani mkubwa alikuwa Uturuki kwa sababu Uturuki ya hao wengine China pamoja na
Ni Uturuki tu. Akaja hapo 16 bora akacheza na Paraguay akashinda 2-1.
Mhm.
Akaja robo akacheza na Uingereza akashinda tena akampiga 2-1.
Mhm. Mhm.
Umeona? Akaja nusu akakutana na huyu Uturuki ambaye alikuwa naye kundi moja akampiga 2.
Uturuki. Mhm.
Fainali akacheza na Ujerumani akabeba kombe. Huyo ndo aliingia kinyonge michuano ya kombe la dunia 2002.
Mm. Yaani kwa sababu mpira una matokeo yake. Kuna namna unaweza ukawa unaangalia hivi kikosi unasema hichi kikosi hakinipi chochote wala hawafiki mbali, lakini kuja kushangaa anafanya mapinduzi makubwa.
Mpira wa matokeo yake. Mm. Eh.
Okay, ukisema hivyo tunazungumzia wewe mataifa, unalipa taifa gani kubwa sana asilimia zako 100? Unasema kwamba mimi South Africa anabeba ubingwa ama mimi Ufaransa anabeba ubingwa ama Brazil. We ni taifa gani kwako unalipa asilimia kubwa? Ama nikupe mataifa mawili, kwa sababu kwenye kombe la dunia hata ushabiki unakuwa kwamba kuanzia kwenye hatua ya makundi unaanza na kundi lako, timu yako unaenda nayo, ikifika kwenye mtoano inatolewa, unahamia timu nyingine, unahamia timu nyingine.
Kuna ilikuwaga zamani nilikuwa ipo hivi, tulikuwa tunashangilia.
Eh? Mm.
Mimi zamani sio zamani, yani hiyo miaka hiyo jinsi tunaangalia kombe la dunia, mimi nilikuwa nashangilia Afrika, nilikuwa Kameruni, Ulaya Uholanzi, Amerika Kusini ni Brazili.
Mhm. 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 Aha. Mhm.
Kwa nilikuwa
Yaani unakuwa unaingia na mabara yako unaama na mabara.
natembea na mabara. Nilikuwa natembea na mabara.
Okay, kwa sasa hivi tuende na mabara.
Kwa sasa hivi chama langu la Kameruni halipo.
Mhm. Afrika usha alipo. Aha.
Hivyo basi matumaini yangu mpaka dakika hii kwa Afrika.
Ehe.
Kwanza nianze na anayecheza leo. Mimi tumaini langu liko hapa Afrika ya Kusini.
Kwa South Africa. Yeah.
Yaani hapa mimi karata yangu kabisa na hii nataka kwenda nayo, nitakufa nayo mpaka mwisho.
Kuna Senegal kumbuka.
Najua nafahamu kuna Senegal.
Ehe, lakini ehe.
Senegal pale inatakiwa niwepo sasa, nitakuwepo hata yenyewe kwa sababu Senegal kuna Libasse Gueye, japo ndo ani yuko huko kwenye ligi yetu ni mwakilishi kutoka lile taifa.
Yeah, kutoka ehe.
Na huku kuna Rushine De Reuck, naye anatoka kwenye hilo taifa.
Dairoka, ehe.
Kwa hiyo
Ehe.
ngoja nitembee na Senegal na Ufaransa. Na Afrika Kusini na Senegal.
Na Senegal. Okay. Tuhamie Afrika ya Kusini. I mean tuelekee Ulaya.
Ulaya.
Mhm.
Ulaya niko Spain na Ureno.
Niko Spain na Ureno. Ehe. Hapo umemaliza kwa una timu zako tatu, una Spain, una Ureno pamoja na South Africa ama Senegal.
Hapo sasa kwa Ulaya nataka huyu mwamba namtamani sana Ronaldo, yani anamaliza karia yake, napenda sana amalize na trophy.
Eh. Okay. Ah, we ndo wale timu Ronaldo na timu Messi.
Napenda.
Kwa upo umeamua kuchukua goti wako ni Ronaldo.
Ase namuelewa sana.
Ehe. Kwa
Sana sana, sipendi kuficha mabango kuhusu Cristiano Ronaldo.
ehe.
Ni mwamba sana.
Okay. Bingwa mtetezi unamzungumziaje? Huoni akichukua tena ubingwa?
Bingwa mtetezi Argentina.
Argentina ya wewe umemtupilia mbali kabisa. Humuoni kama atakuja na ile confidence kwamba msimu uliopita alichukua. Kwao ana ile confidence kwamba mashindano ni kwanza ni mzoefu, ana wachezaji, ni bingwa mtetezi.
Sawa. Ni kweli. Kweli anao. Unajua ningetaka bingwa mtetezi ni mzuri, ingelikuwa Brazili wapo serious.
Mhm. Mhm. Okay. Mhm.
Wapo serious.
Unataka kuniambia kwa kile kikosi cha Brazil, hebu tuzungumzie Brazil hapo. Ukiangalia kikosi chake pale, kwa nini useme hawapo serious?
Brazil wapo serious sana. Alafu kwanza kama kuna kocha kama angelikuwa ameona mtu kama huyu Neymar, kwa mimi lakini na mtazamo wangu na tabia za Neymar, kocha asingempa nafasi kwenye kikosi, angemwacha kutokana na vituko vingi alivyovifanya.
Mhm. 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 Aha.
Nafikiri uliona World Cup ile iliyopita, alikuwa anajiangusha, anaanguka, analia, afu baadaye ananyanyuka, anacheza, anapoteza muda.
Mhm. Mhm.
Yaani vile ambavyo mpaka mashabiki wakaanza kuwa wanamkebei, wanamtukana, wanachukia.
Okay, okay. So mhm.
Sasa kwenye timu kama ile ya Brazili hakuja kutokea vitu vya kitoto kama vile wakati Brazili inajulikanaga.
Kama hivyo. Mhm.
Brazili ni timu ambayo inapokuwa kwenye kombe la dunia Kila mtu ana hamu ya kuangalia kombe la dunia kuliko ikosekane, watu wataona kabisa hata ladha ya kombe la dunia imeisha kwa sababu hakuna timu kama Brazil.
Ya mpira ya. Hujahisi kama kocha aliamua kumchukua Neymar kwa sababu ni kwenye haya mashindano ni mshiriki mara nyingi sana, ukiangalia na wale wapinzani wake ambao wanatakiwa, I mean, yeye angeachwa angechukuliwa nani? Mbadala wake unahisi angekuwa ni nani?
Kuna Joao Pedro.
Mhm.
Chukua Joao Pedro. Joao Pedro amecheza pale Chelsea, performance yake hakuna asiyeijua.
Mhm. Mhm.
Neymar ni jina. Ndio maana nikakukumbusha kocha Luis Felipe Scolari 2002, star kabisa, alikuwa star wa Brazil ni Romario.
Mhm. Mhm. Mm.
Na Romario alifunga goli kwenye mchujo kuivusha Brazil.
Romario, yeah. Qualification, yeah.
Akafunga goli akaivusha. Alafu Scolari akaona huyu na kuomba mimi ndio mwalimu, kaa pembeni.
Mhm.
Lakini taifa la Brazili liliandamana. Rais wa Brazili Luiz Inácio Lula da Silva akasema usipoleta kombe kama umemtoa Romario nisikuone hapa.
Mhm. Tafuta utaifa wako.
Lakini kocha kwa msimamo wake akamwambia sasa Romario kaa pembeni, mimi sikuhitaji.
Mhm.
Akamwambia Brazil nitawaletea mchezaji ambaye mechi moja au mbili mtamsahau Romario.
Mhm.
Akamleta Ronaldinho Gaucho.
Yeah.
Gaucho tu ile mechi ya kwanza anafunga, hakuna mtu alioji kuhusu Romario tena.
Wakamsahau.
Wakamsahau
Yeah, na kwamba pia Brazil ni nchi ambayo ina vipaji vingi sana kwa sababu pale ni kama mpira umezaliwa kule wale, yeah,
kabisa. Ndio maana sikuona sababu ya Neymar kuwepo kwenye hii timu, kwa sababu hakuna alichokifanya msimu uliopita. Neymar ana utoto mwingi, alafu ukiwa kama star ulitakiwa uwe mfano kwa wale wanaokufuata, wanaokuangalia.
mfano, yeah. Kwa sababu kufika tu kambini pia alipata injury.
Ndio yule, yani ndio alivyo, vituko hivyo anavyo vingi. Yeye muda mwingi anautumia kubleach nywele, kupaka paka zile rangi, atakaa hata akiwa alipokuwa yuko pale PSG anatoa sababu, anaenda kwenye birthday ya dada yake, anaacha ajira, watu wanamtegemea, wamemlipa.
Yeah.
Yani ana utoto tu mwingi.
Mm.
Kwa mimi kocha, japo naheshimu maamuzi yake, ila kwa sana si angeangalia pia mahitaji ya timu na taifa kama la Brazil.
Yeah. Yeah.
Hakuna asiyejua uwezo yule Joao Pedro.
Yeah.
Ni mchezaji mzuri kuliko yule Neymar. Basi ungemuita basi Joao Pedro, au kama ulikuwa unampenda Neymar basi muite Neymar, lakini kwenye kikosi hembu mweke Neymar nje ajifunze.
Yeah.
Japo ni mchezaji mkubwa, lakini nimwambia kabisa naye hakuna mkubwa kuliko taifa.
Yeah, na uzuri ni kwamba pia ukiwapa nafasi, mfano kama Joao Pedro ingekuwa ndo mara yake ya kwanza kushiriki kombe la dunia. Na ukimwangalia mfano Chelsea walipomchukua alishiriki kwenye FIFA World Cup ya ile club.
Ana kiu World Cup na yeye ndo alifanikisha kuwapa lile kombe.
Yeah. Kwa ni kijana ambaye ana shauku na pia ni kwa hiyo nahisi wangeamua kumpa nafasi angefanya kitu kikubwa, lakini kwa sababu ya coach aliona kikosi chake kinamhitaji Neymar, then tusubiri tuone, labda pia Neymar naye ana maajabu yake anaweza akayaonyesha kwenye huu mpira na
Ni kweli ndio maana nimesema hapo mwanzo tuheshimu maamuzi ya mwalimu kicho alichokifanya, lakini mimi nilihitaji sana mwalimu angefanya kama alichokifanya Luis Felipe Scolari 2002 kwa Romario.
yeah. Mm-hmm. Okay. Kwa hiyo kwa namna hiyo umeshasema Brazil hawako serious.
Hawapo serious.
Vipi? Okay, tu Ufaransa.
Ufaransa,
Mm-hmm. Wabingwa mara kwa mara.
mabingwa mara mbili.
Ya mara mbili.
98 na hiyo waliochukua ile ni 2000 na ngapi na 2008 2000 na ngapi ile waliochukua.
Mm-hmm.
Ni mabingwa mara mbili Ufaransa.
Mm-hmm. Okay.
Ufaransa na waona sababu Ufaransa na wenyewe nao
Yeah, wana kina Kylian Mbappe, wana kina Dembele.
ya Mbappe ana kiu sana mafanikio sana.
Mm-hmm. Yeah, ukilinganisha kwenye timu yake ametoka kule, hajaambulia msimu huu kama Madrid haijaenda vile walikuwa wanataka.
Ile
Kwa hiyo kuna kitu hajakipata.
yule naye anapishanaga na mafanikio yule. Alikuwa PSG akasema anafuata UEFA Madrid, PSG akabeba UEFA. Umeona, kaenda kule Madrid akaondoka huku akajitengenezea ufalme wake Madrid.
Yeah. Uh-huh.
Aya, nani Dembele akachukua Ballon d'Or.
Akachukua Ballon d'Or. Yeah.
Umeona, kiasi kwamba kuna vitu vingine vinahitaji uvumilivu.
Yeah. Mm.
Umeona, kuna vitu vinahitaji uvumilivu.
Mhm.
Tengeneza karia yako na ufalme wako pale mahali ulipo.
Mhm. Yeah.
Usitake kwenda hakuna kitu kibaya kama kwenda kutafuta mafanikio kupitia mgongo wa mtu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo ni mbaya kwa sababu itakuchelewesha.
Na uzuri uwezo anao pia alikuwa nao. Kwa hiyo ni
Yaani angebaki pale pale PSG, Yani yule mwamba alivyokuwa ana uwezo, yani ana kila kitu Mbappe.
PSG. Mhm.
Ana energy ya kutosha, yuko full tanki, mikimbio yake.
Mhm. Mhm.
Hakuna timu ambaye PSG ilikuwa ikicheza afu beki akubali kukutana na striker aina ya Mbappe.
Yeah.
Mbappe ni katili sana. Sasa alipoanza kuona kwamba mimi, alipewa ufalme, akaambiwa baki, kuna mkataba wako, tutakutengenezea mkataba tofauti. Kwamba mkataba tutakao tengeneza hapa PSG, wewe tukitaka kusajili tutakuomba ushauri.
Mhm.
Tukitaka kumfukuza mtu wewe ndio tutakwambia wewe utoe ushiriki. Sasa ile ikampa power na kujiona kaota mbawa, akawa kwamba yeye ni mkubwa kuliko wenzake, mpaka akafikia tu hata kufanya maamuzi ya kutaka kusema mimi nataka kwenda klabu ya ndoto yangu.
Ushiriki. Okay.
Kama ndoto hazikatazwi, ila kwanza jaribu kujitengenezea ufalme.
Real. Yeah. Mhm.
Zidane alichagua fungu lake.
Mhm.
Zidane alichagua kujitengenezea ufalme. Cristiano Ronaldo alichagua kujitengenezea ufalme.
Yeah.
Akatengeneza ufalme pale Madrid, akaonekana. Sasa hivi yule kama Dembele kasema hebu ngoja, mimi ni mchezaji mkubwa na nina Ballon d'Or. Wewe umeshamsikia nasema nataka niende Madrid na niende Barcelona.
Mhm.
Yeye kaamua nijitengenezee ufalme wangu hapa.
Mhm.
Nitengeneze, hata mwisho wa siku kuna heshima unapewa.
Mhm.
Kuliko sawa huko unaenda ni mtazamo wako utafuata hela. Mpira mwake unasema ni hela.
Yeah, ni pesa pia.
Sawa, mpira hela, angalia na wewe kwenye profile yako umetengeneza nini.
Mhm. Okay.
Medali zinamata, trophy zinamata, rekodi pia zinamata.
Mhm. Okay. Haya, tuwazungumzie hapo umesema Spain pamoja na Portugal ndo unaoenda nao.
Naenda nao Spain, Portugal na France, au naenda nao kwenye ushabiki, lakini France pia si mwachi kwenye chapuo ya kufika mbali, au kucheza fainali au kubeba.
Mm. England.
Hapana. Hapana.
Okay.
Hapana, England, timu ya taifa ya Uingereza mara yao ya kwanza na ya mwisho kubeba kombe la dunia ni mwaka 1966, na kombe la dunia hilo likaibiwa huo huo mwaka.
Mhm. Ndio. Mm. Mhm. Mhm.
Lilivyoibiwa likapatikana kwa msaada wa mbwa.
Ehe.
Hawajawahi kubeba tena.
Mm.
Wakifanikiwa kucheza, mafanikio yao wakifika mbele ni robo fainali.
Mhm. Ni ma na okay.
Na hakuna kizazi kiliwahi kutokea kizazi bora best na akija kufuata mafanikio kama hichi cha wakina Frank Lampard, Steve Gerrard, Paul Scholes,
Mhm. Mhm. Mhm.
Sol Campbell, na nani huyu tena wakina Martin Keown,
Mhm.
ndio kilikuwa kikosi bora kabisa, yani bora bora, yani the best kabisa. David Beckham alikuwa anacheza shavu la kulia, katikati dimba la kati hapa alikuwa anacheza Steve Gerrard na huyu nani Frank Lampard.
Mhm. Mhm.
Alafu kulikuwa na Paul Scholes kutoka Manchester United, alafu kulikuwa na Emile Heskey yule wa Liverpool.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni kikosi cha timu ya taifa ya nani ya Uingereza hiyo. Yaani ilikuwa ni Uingereza ya moto. Ashley Cole alikuwa anacheza beki mbili, Gary Neville beki tatu, Sol Campbell na Martin Keown wanacheza 4 na 5 pale.
Mhm.
Walikuwa wamekaa wamegana. Alafu bado kuna Rio Ferdinand tena.
Mhm.
Alikuwa naye bado vile vile ni pacha Sol Campbell. Amekaa pale. Umeona? Hiyo ni timu, kikosi cha timu ya taifa ya Uingereza, kikosi cha dhahabu kabisa, kikashindwa kufanya maajabu ya aina yoyote.
Sasa hivi huoni kama kile kikosi pia na chenyewe kina ukioni?
Sikioni. Sikioni sababu hata kocha mwenyewe kaita kikosi hata nani kamwacha yule.
Mhm.
Huyu star wa Chelsea yule Cole Palmer.
Mhm.
Umeona?
Kina Jude Bellingham wapo.
Sasa au mimi sioni, yani wapo kama
Mbona kama unachukia zile timu kwa sababu wameacha wachezaji wa Chelsea basi.
sio sababu ameacha timu wachezaji wa Chelsea.
Eh, eh.
Timu ya taifa ya Uingereza ni timu ya waandishi wa habari wote duniani.
Mhm.
Wote, kwa sababu ndio timu ya matangazo, ni timu inayoongelewa kutokana na ubora wa ligi yake.
Yeah. EPL.
Ligi ya Uingereza inatazamwa na watu wengi na ni ligi ya biashara.
Yeah.
Sasa watu wengi wanapenda kufuatilia timu ya Uingereza, wana hamu ifike mbali kwa ajili ya kuona wachezaji wao wanaocheza kwenye vilabu vyao.
Yeah.
Wengi wanataka kuona wachezaji wa Chelsea, wa Manchester United, wa Liverpool, Arsenal, watu wanataka kuona. Lakini sasa inakatishaga tamaa. Yani kama utakaa unapoteza muda useme nipo hapa naangalia Uingereza.
Mm.
Yaani iangalie tu kwa sababu kuna wachezaji, lakini usiipe matumaini aina yoyote.
Usiipe matumaini aina yoyote.
Kwa timu ya taifa ya Uingereza lakini.
Okay. Mhm.
Hiyo ndio siwezi ipa nafasi kwa mimi.
Mhm. Okay, sawa sawa.
Na uhifadhi hii utanikumbusha au mimi nitakukumbusha, nitakwambia tutakaa hapa.
Mhm. Tutaongelea. Nafasi yako kubwa umesema unampa Spain. Ndio. Na unamwona mchezaji gani either kutoka Spain ama kutoka, kwa sababu umesema ni Spain, Portugal pamoja na Ufaransa, eh?
Ufaransa.
Ya, kwenye hizo timu zako tatu mchezaji gani unamwona akiibuka labda mchezaji bora?
Dembele.
Dembele. Mhm. Hapo Spain kuna kina Yamal.
Spain kuna Yamal namuona, ila Dembele.
Eh.
Ah, see. Dembele yule. Dembele ni mwamba, see. Dembele ni mtu.
Dembele ni mwamba.
Ni mtu sana Ballon d'Or yule.
Mm.
Hata taka kuwaangusha wale waliompa Ballon d'Or.
Okay, kuna kina Ronaldo pia.
Ronaldo Dilima.
Ah, kuna kina Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Yeah.
Alafu kuna Messi.
Kuna Messi pia hapo kwa sababu Ufaransa hapo, kwa sababu hapa Ufaransa kuna kina Mbappe,
Wale pale sawa, Ufaransa kuna Mbappe, kuna Mbappe, ndio maana nimesema Mbappe tena si yuko chini ya Dembele.
kuna kina Mbappe huku kina
Ila mimi namuona bado naendelea nasimama namuona Dembele ana kitu.
Dembele. Eh, okay.
Mbappe kama Mbappe.
Uh-huh. Eh.
Mbappe atafanya kazi yake kama Mbappe ni yule yule, hajabadilika kabisa.
Mhm.
Mimi Mbappe namuona ni yule yule.
Mm.
Endapo kama Mbappe ataweza kuwa top score, kama atamsikiliza mwalimu wake kwa nidhamu na akacheza kwa nidhamu, anaweza akaibuka kuwa top score wa michuano ya kombe la dunia, akachukua kiatu cha dhahabu kabisa.
Mhm. Mm. Uh-huh. Mhm. Akachukua kiatu cha dhahabu. Okay. Kwenye upande wa goalkeeping.
Kwenye upande wa goalkeeping, ama goalkeeper sasa huwezi amini, unaweza ukawa na goalkeeper ukamtegemea kama ile Barthez tulitegemea, alafu Ufaransa ikatoka mapema kwenye kombe la dunia.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah, unaweza kwa hiyo ukasema upande wa goalkeeper mimi namuona bwana huyu golikipa anaweza, golikipa unajua inategemeana na beki.
Yeah, pia ni beki. Ya, beki zikigoma hata
Sababu kama beki zikigoma golikipa, yani ni hata uweje, ni beki tu zimegoma.
yeah.
Ni kama kuna beki mmoja kwenye ligi yetu hapa alikuwa anamfunga tu golikipa wake, na alikuwa ni golikipa bora.
Mm.
Alikuwa anamfunga tu.
Kuna muda tu mtu akiingia uwanjani inakuwa ni kuna watu wanasemaga siku mbaya kazini. Kwa hiyo kuna siku labda unakuta beki naye ni siku mbaya yake kazini.
Huwa inatokea. Mbona hizo zipo sana beki kuwa na siku mbaya kazini, lakini sasa isiwe mabeki wote.
Mm. Mm, okay.
Isiwe mabeki maki hapa nyuma kuna center half na yule beki namba 5 Mkoba.
Mhm. Beki. Okay. Mhm.
Sasa haya basi kama wewe center half na huyu pia.
Yeah. Labda kuzidiwa uwezo.
Kwenye kuzidiwa sasa uwezo huko kupo.
Mm. Yeah, okay.
Sababu kuna timu nyingine itaingia na approach ya kunani, ya kucheza nani kukaba.
Kublock. Mm.
Wanacheza ile low block.
Mhm.
Sasa hiyo kukaba unamruhusu mwenzako akushambulie. Huyo golikipa unafikiri atatoka salama?
Hawezi kutoka. Sema golikipa akitulia pale golini akasoma namna beki zake zilivyo na washambuliaji wake kidogo anaweza ka
Zinatokeaga golikipa anatulia, lakini mzee, kuna siku mzee wewe utakaa unasema umetulia, kama ya moto ni ya moto tu.
eh.
Hata kama uwe bora kiasi gani, kama ni ya moto ni ya moto tu.
Okay.
Kwa sababu hivi mafuriko yanakuja yanatiririka namna hii hivi.
Ya moto tu. Mm.
Wewe unasema tunamtegemea huyu hapa labda atanani. Yaani kishakuwa mbaya ni mbaya.
Ni mbaya.
Yaani tu kwa ufupi, yani mkifata mipango mbinu za mwalimu alizowaelekeza, mkacheza kwa mipango elekezi.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa sababu michuano ya kombe la dunia ni michuano mikubwa sana, inaangaliwa na dunia nzima.
Okay.
Kwa hiyo pale pale wachezaji wanataka kujiuza, kuna mawakala wako pale, umeona, wanaotaka kununua wachezaji pale, na ligi ziko mapumziko kupisha hiyo michuano kuangalia pale, na watu wana zishaisha kwenye kununua.
Mm. Yeah, ni kweli. Mm. Ukiangalia ligi ziko mapumziko kwa huko kuanzia sasa hivi michuano ya ligi nyingine zishaisha kwanza kwa saizi wako kwenye ununuzi.
Kwa hiyo pale ndio ni sokoni.
Yeah.
Kwa hiyo pale mchezaji hatataka kufanya mistake pale.
Mm. Mm.
Umeona, atataka kuwa makini kucheza, anajua jukwani kuna mawakala wapo.
Mm. Kuna mawakala ya.
Kwa hiyo kocha akimpa nafasi hataki kuichezea, anataka aitumie vizuri.
Mm. Na okay. Kwa hiyo unamwona Dembele akiwa man of them.
Dembele naenda kumuona kwamba ni mchezaji bora michuano ya World Cup.
Mhm.
Alafu Mbappe kama atakuwa mtulivu, namuona kama atachukua kiatu cha dhahabu.
Mhm. Cha dhahabu. Okay. Hmm. Safi sana. Kwa upande wa Afrika hapa tuzungumzie mchezaji gani, kwa sababu tumeshasema it's either Morocco, Senegal ama South Africa pamoja na Algeria. Na Algeria.
Algeria.
Kwenye hao unamwona mchezaji gani akiibuka kinara? Yaani kwamba kuna mchezaji lazima hata kama wataishia nusu fainali, though hatutamani waishie nusu fainali, ikiwezekana waende hata fainali kwa sababu Senegal sio watu wa kuunderrate. Morocco na yenyewe akiamua kuwa serious wana uwezo pia. Algeria vile vile pamoja na South Africa. Unamwona mchezaji gani hapa ambaye atatoka Kinara, kwamba hata tukaishia hata hatua tu ya makundi tutasema labda Sadio Mane kuna kitu alikifanya cha maana, au tutaona kina Mokoena, kina nani wote au
Aisee, kwa Senegal,
DRC pia.
kwa DRC na watu
Kwa unamuona kama mchezaji gani labda kutoka DRC ama wapi?
kwa upande wa DRC na watu sana, ila kwa upande wa Senegal pale ambaye kidogo ni machachari na atachachafya, sababu Senegal ana ushirikiano sana na ina sana.
Yeah, wana chemistry kubwa sana.
Kwa hiyo mimi na kupitia chemistry ile, kwa uzoefu wa Sadio Mane, Mane atatumia uti wa mgongo wa Senegal ulioundwa na huyu mwalimu wao sasa hivi kujipaisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo namuona kama Sadio Mane kwa Senegal ana kitu cha kufanya, sababu atajua labda ndio michuano yake ya mwisho ya kombe la dunia.
Okay. Okay.
Kwenye kombe la dunia atajua ni ya mwisho kwake. Kwa hiyo yule atakuwa na kitu cha kufanya.
Okay. Kwa DRC?
Namuona kwa DRC sasa kuna wachezaji wengi, ila kama endapo wengi yapo hatutaki, lakini namuona kabisa mimi Mayele ana kitu, kwa sababu ndio mara yake ya kwanza anataka kuonyesha.
Yeah.
Sababu alikuja akacheza, alitoka FC Manyema akaja akacheza ligi ya Tanzania hapa Yanga, katoka akaenda Pyramid.
Yeah. Young Africa.
Kwa hiyo sasa hivi baada ya hapo na ameng'aa na mpaka akabeba michuano kombe la ligi ya mabingwa Afrika.
Kombe la mabingwa na alichukua pia kiatu.
Kachukua kiatu.
Alichukua kiatu ya.
Hata alipokuwa Yanga kwenye shirikisho alichukua kiatu cha michuano ya CAF.
Alichukua kiatu ya. Ni mtu mwenye uwezo sana.
Ana uwezo yule jamaa, ana uwezo mkubwa sana. Namuona na yeye kwa upande wa Kongo sababu ana kiu ya mafanikio. Sipendi sana kumwongelea mchezaji ambaye ameshaona ametoboa. Mimi namuona mwenye kiu ya mafanikio ana kitu.
Okay.
Mayele ana kiu ya mafanikio. Kwa hiyo kiu yake ya mafanikio itaisaidia Kongo. Yeye anataka acheze, ajitafuti, ajipe namba kwenye profaili yake, lakini huwezi kujipa namba kama huifaidishi timu yako.
Yeah, timu, yeah.
Kwa hiyo Kongo atafaidika kupitia kiu ya mafanikio ya Mayele.
Okay. Na unamuona, yes, Mayele, unamuona Mayele baada ya hapo atabaki pale pale ama kwa namna yaani hatujaziona mechi, lakini kwa namna unavyomuona kutokana na shauku yake, namna yake ya uchezaji, unamuona akimaliza ile michuano atasalia kucheza ligi ya hapa Afrika ama unamuona kama kuna team either England huko Ujerumani, Italia, huko Italiano pamoja na Uarabuni. Je, unamuona kama atakuwa ni mchezaji anayewindwa ama kwa sababu pia naona hapa kwenye ligi yetu kuna timu pia nasikia ina
Namuona Uarabuni zaidi. Au huku ni sawa, ni lazima tuongee, lakini kwa daraja la Mayele kwa sasa hivi mauzo yake ukiangalia paka hata yule wakala wake akikwambia mauzo, mshahara kwa ligi yetu ya Bongo kuliko mshahara wa Mayele, bora ununue mchezaji mwingine aje akusaidie.
tuongee ukilinganisha na kucheza tena Au uchukue wachezaji wawili kabisa
Sababu tayari hatuna muscles za kushindana na Waarabu wale anapocheza Ronaldo kule.
na Waarabu.
Hizo muscles sisi hatuna. Na Mayele sasa hivi dunia ina uhaba wa mastreka.
Okay. Yeah.
Sasa hivi ukiangalia ligi nyingi wanaongoza kwa ufungaji ni viungo.
Ni viungo ya.
Umeona? Striker ni wachache, kwa hiyo wamekuwa na uhaba wa mastreka. Kwa hiyo hakuna sisi hatuwezi kusema eti ngoja tukamgombania Mayele labda tumpate akiwa na staff. Lakini sasa hivi kila timu kubwa sasa hivi zinataka striker wa aina ya Mayele.
No.
Mayele ni striker katili. Kwa hiyo yule pale jinsi ndio mpaka nimekwambia namuona akifanya vizuri kuisaidia Kongo, na baada ya hapo atajitengenezea profile yake.
Okay.
Kwa hiyo namuona mbali zaidi.
Yeah. Kwa ni Uarabuni. Japo mimi natamani kumuona Mayele akicheza ligi kama England, EPL, kwa sababu ile ni ligi fulani hivi ushindani upo wa uhalisia kabisa, ni kule ushindani upo, ushindani kweli kweli. Sio kwamba Uarabuni hamna ule ushindani mkubwa sana, ila kwa kule England pamoja na labda na Bundesliga, La Liga.
Kwa kwenda moja kwa moja Uingereza ni ngumu, lazima apitie kwanza kama sio Ufaransa au Ubelgiji.
Yeah.
Wakongo wengi wanapitia sana Ubelgiji na Ufaransa.
Yeah. Yeah.
Kule wanapoenda wana perform, wanakuja huku, na wengi wao kama Ubelgiji huwa tena wakipitia kule inaweza ikawanunua.
No, okay. Yeah, na uraia kabisa.
Huwa inawanunua, wanabaki kama kule ukina Lukaku, Romelu Lukaku yule ni Mkongo.
Yeah. Kina Romeo, yeah.
Kulikuwa kuna Emili Mpenza ambao Mpenza wote wale ni Wakongo wakanunuliwa wakabaki kule.
Kongo, yeah.
Kwa hiyo wengi wanapita wanapita wanazunguka. Hata kuna kipindi yule Nonda Shabani ambaye alicheza Yanga hapa.
Okay, yeah.
Nonda Shabani alitoka hapa akaenda Afrika Kusini, ndio akatoka akapitia Ubelgiji, Ubelgiji akatua Ufaransa pale Monaco.
Ubelgiji, yeah.
Baada ya Ufaransa ndio akaja Blackburn Rovers ya Uingereza.
Uingereza.
Kwa hiyo Mayele Ulaya, hata mimi natamani kumuona Mayele Ulaya, lakini Nafikiri kabla ya kwenda kuna njia atapita.
Namna ya kufika kuna mahali lazima apite.
Atapita tu, si kama vile Samatta mpaka anatoa Uingereza pale Aston Villa.
Okay. Aston Villa, yeah.
Alitoka hapa akaenda Kongo, TP Mazembe, akaenda Ubelgiji, katoka pale akatua Aston Villa.
Villa. Okay. Japo umri na wenyewe unaendelea kusogea. Na ukilinganisha kule sasa hivi kama Uingereza ni kama kuna wamekuwa na wakisajili sana vijana 17, 18, 20 mpaka 23, 24, 25.
Ya, kuna wakati timu zinachukua sasa wao vijana, kwa mfano kama Uingereza wanachukua vijana kwa ajili ya kusaidia taifa lao, alafu wanakuja kuchukua mtu ambaye umri umeenda mmoja au wawili kwenye klabu yao ili wasaidiane na wale vijana.
Okay. Okay.
Wanaogopaga pia hata wao Uingereza kumpika kijana wa taifa lingine ili akawafaidishe wao. Wanapenda kutumia vijana wao, alafu huku wachukue mtu mzima ili akashirikiane na wale vijana wao.
Wengine.
Kwa hiyo hata wao watu wazima sio kama hawana.
Okay.
Wanao wapo.
Mtazamaji wa NLFA Sport, kwa sasa tumefikia ukingoni na tumaini utakuwa umepata uchambuzi mzuri sana kuelekea kwenye kombe la dunia, ikiwa ni masaa machache sana yamebakia kuelekea kwenye mechi hii ya ufunguzi ambayo itawakutanisha Mexico pamoja na South Africa Bafana Bafana. Ni kusina ni kuombe uendelee kupita katika mitandao yetu ya kijamii kama NLFA Media pale mjini Facebook, Instagram pia tunatumia NLFA Media, pamoja pia na TikTok tunatumia NLFA Media. Mchambuzi wanaweza kukupata kupitia page gani?
Mimi unanipata kwenye page ya Instagram, unaandika tu pale Mark Andrew.
Okay.
Ukishaandika Mark Andrew moja kwa moja unanipata pale, niko online kwa majina yangu mimi mwenyewe ni Andrew Liheta, ukipenda Chief JR.
Unakuwa Okay, hapo ndo utampata vizuri sana mchambuzi wetu, na tutaendelea kukusogezea karibu yako kabisa habari na uchambuzi kila baada ya kila hatua za michuano hii, na si michuano hii tu ya kombe la dunia, pia kuna ligi ya nyumbani bado inaendelea. Kwa hiyo tutaendelea kukuhabarisha kila iitwapo leo. Tunakusi tu wewe kwenye YouTube channel yetu pale, nenda ka subscribe, like pamoja na kucomment, na ikiwezekana pia share, mwachie rafiki yako pia naye aende akashare, akalike pamoja na kucomment. Na nilikuletea uchambuzi huu mzuri kabisa, makini kabisa, ni sport lady wako Grace Mushi, na tumshukuru sana kijana aliyeko nyuma ya kamera Bwana Enoch. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.